Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Bado tupo katika kipengele cha Object Oriented Programming, na video hii nitarudia kidogo kile ambacho tumejifunza katika video iliyopita ili basi kuhakikisha kila mmoja wetu ameweza kuelewa kuhusiana na encapsulation. So nitakwenda moja kwa moja na kuelezea encapsulation ni nini na kuona vile vitu vya msingi vya umuhimu, na baada ya hapo nitafanya mfano mwingine mdogo ili basi sote tuweze kuelewa kuhusiana na encapsulation katika object oriented programming kwa kupitia language hii ya Python. So kama umeshaangalia video iliyopita, video hii itakuwa just ni kuweza kushindilia tu kile ambacho tumejifunza video iliyopita na kufahamu vizuri zaidi. Encapsulation ni nini? Encapsulation ni dhana katika object oriented programming language ambayo inahakikisha kuwa data ndani ya klasi inalindwa dhidi ya mabadiliko yoyote yale yasiyo sahihi au yasiyoidhinishwa. Hiyo ndio encapsulation lengo lake kuu. Hii inakuwa inafanya ama inafanyika kwa kutumia access modifiers, ambapo tukiongelea access modifiers tunaongelea hizi tatu: public, protected, private, pamoja na method hizi mbili, getter na setter method. Kwa hiyo access modifier na hizi method mbili, getter na setter, ndivyo ambavyo vinajenga encapsulation katika OOP. So umuhimu wa encapsulation tunafahamu huweza kuzuia data isibadilishwe moja kwa moja kutoka nje ya class. Unaweza kufanya hivyo kwa kupitia mfano access modifier hii ya private, lakini vile vile inasaidia kuweza kufanya kodi iwe salama na inayoeleweka zaidi, encapsulation hiyo. Na ya mwisho kwa hapa inaruhusu kuweza kudhibiti data kupitia hizi method mbili, getter na setter, baada ya kuweza kuziweka mfano kwa kutumia access modifier ya private, basi itatubidi tuweze kutumia method hizi mbili, getter na setter, kuweza kuinteract na variable zetu ambazo tumezitengeneza katika klasi na kuzipa access modifier mfano ya private. So access modifier ni kitu gani? Sio kingine, just ni public, protected, private. Ni hizi tatu hapa ambazo zinakwenda sasa kulinda zile data zetu katika zile attribute zetu. Public ambayo hii inakuwa unaandika tu jina la variable yako bila ya kuwa na underscore yoyote. Kama tunavyofahamu tulivyooneshana katika video iliyopita, ndivyo hivyo ambavyo unavyoiandika hii attribute ama variable ambayo itakuwa na access modifier ya public, na hii huwa inaweza kufikiwa moja kwa moja kutoka nje ya class. Umetengeneza class yako moja, umeweka attribute zako mule ndani, I mean variables, na umetumia access modifier hii ya public, na inaonyesha vipi kwa hii ni access modifier ya public imetumika katika kudeclare variable yako kwa kuweza kuona jina la variable kwa halina underscore yoyote ile. So hiyo ni public, lakini protected inakuwa na underscore moja. Kabla ya kuanza jina la variable yako ama jina la attribute yako, unaanza na underscore. Hiyo hapo itakuwa imetumia access modifier ya protected, ambayo hii nayo haipasi kuweza kufikiwa moja kwa moja kutoka nje ya class, lakini bado inawezekana kuweza kupatikana. Huwa ina underscore moja, zingatia kitu hicho kabla ya jina lako la hiyo variable ambayo utaipa hiyo attribute yako. Lakini ya mwisho access modifier ni private, ambayo hii inakuwa na underscore mbili kabla ya kuanza jina la variable yako ama hiyo attribute yako. So unaweza kuweka underscore mbili ikimaanisha kuwa hapo umetumia access modifier ya private, na hii huwa haiwezi kufikiwa moja kwa moja kutoka nje ya class. Hii private imekuwa ikilinda sana data zetu katika class maalum ambayo tutakuwa tunaziweka hizo attribute zetu ama variable. Lakini faida za method hizi mbili, getter na setter. Getter inasaidia kuweza kupata data bila kuweza kuivuruga, kuiharibu. Unatumia method ya getter kuweza kupata data zile ambazo hutoweza kuziaccess moja kwa moja kwa kuvuta kwa kupitia jina la hiyo variable, lakini utaweza kutumia method hii ya getter, itaweza kwenda kukuchukulia na kukupatia. Tutaenda kuona katika huo mfano method ya getter inavyoandikwa, japokuwa tumeshaangalia katika video iliyopita. Setter inaruhusu kuweza kubadilisha data kwa njia salama kabisa. Unahitaji kubadilisha data ya variable fulani ambayo ipo katika access modifier private, hutoweza kubadilisha moja kwa moja, itakubidi uweze kupitia katika method hii ya setter ili uweze kubadilisha. So baada ya utangulizi huu mfupi, natumai umeweza kukumbuka kidogo na kushindilia pale ambapo pengine hukufahamu vizuri katika video iliyopita.
Wacha tufanye mfano mdogo kuweza kumalizia kipengele hichi cha encapsulation. So moja kwa moja tuanze na kutengeneza class yetu, class ambayo tuipe jina la bank account, bank account. Then ndani ya class yetu tutengeneze method yetu ya kwanza kabisa. So define method yetu ambayo ni ya initialization init. So tutapitisha self ndani ya parameter zetu humu, lakini pia tutaingiza hapa parameter nyingine ambayo ni ya jina na salio. Okay, kama hivi. Then hapa katika ndani ya method yetu hii, wacha tuweze kufanya initialization. So tutachukua keyword ya parameter yetu ya self, tutaandika keyword ya self, then dot, tutaweka underscore mbili, ikimaanisha tunatengeneza variable kwa kutumia access modifier private. So variable hizi hazitoweza kufikiwa nje ya klasi hii. So jina la variable yetu ya kwanza tutaita hivyo hivyo jina, ambayo itakuwa na represent let's say jina la mtu, then sawa sawa na jina. Kisha hapa kuna extension ambayo naitumia katika VS Code editor yangu, ndio ambayo inanisaidia kuweza kumaliza kufanya completion ya kodi kama hivi. Sasa hivi haina haja ya kuanza kujichosha sana, kuna vitu ambavyo unaweza kuingiza katika editor yako ambayo unaitumia vikawa vinakusaidia katika kazi zako. So salio ni sawa sawa na salio. Hii ni function yetu ya kwanza ya kufanya initialization, ama tunasema method yetu ya kwanza tumetumia variable ambazo ni private hizi, so hatuna uwezo wa kuaccess nje ya klasi hii ya bank account. Tukihitaji kuaccess lazima tuwe na setter na getter method. So wacha tutengeneze method ya setter. Kwanza tuanze na getter, alafu tutengeneze ya setter kuweza kufanya changing katika hizi variable zetu ambazo zipo katika access modifier private. So define function yetu ama method yetu ya getter ambayo tutaandika angalia salio, jina la hii method yetu, then tutapitisha hapa self, kisha hii ita return. Wacha tuandike simple message hapa, tuanze na f kwa ajili ya kuformat string yetu humu. Kwa salio la akaunti ya mwenye jina ili hapa ni kiwango hiki hapa, ndio message ambayo tumeiweka hapa. So kama unavyoona tumetumia hii format ya kuformat string yetu, na ndio maana ikatuwezesha kuingiza variable zetu humu ndani, na jinsi ambavyo tuna access variable zetu hizi ambazo ni private, tunaanza na keyword hii ya self dot underscore underscore jina la hii variable yetu ya kwanza, kisha na huku tunaona tayari hapa. Kwa hiyo method yetu hii ya getter ina uwezo wa kuaccess hizi private variable ambazo tumezitengeneza huku. Baada ya hapo haina mambo mengi, hii getter tayari tumemaliza method hii, lakini method nyingine ni setter. Kwa hiyo setter tutaanza kwa kudefine pia function yetu, tutaiita weka underscore pesa, simple tu, no sorry, pesa. Then kama hivi tutapitisha ndani self parameter na parameter nyingine ambayo ni kiasi, kwa sababu hii setter tunaenda kuitumia kwa ajili ya kuongeza pesa ama kubadilisha vyovyote vile, kama unahitaji kuweza kuchange ama kuadd kitu katika hiyo private variable yako ukiwa nje ya klasi hii ambayo umetengeneza hizo private variables. So baada ya hapo tayari kuna simple code hapa, if kiasi ambayo ni hii itapitishwa hapa ni kubwa ya 0, basi kifanyike kitu hichi, ichukuliwe salio ijumlishwe na hicho kiasi kama hivi ambavyo unaona tulivyoweka, then ireturn ujumbe umeweka kiasi fulani kwenye akaunti ya mtu fulani. Kama haitokuwa ni hivyo, kiasi itakuwa ni ndogo ya 0, basi ireturn hii error hapa kwa kusema kiasi kinachotakiwa ama kinachowekwa lazima kiwe chanya, kisiwe negative. Maana yake ikishuka chini ya 0 itakuwa ni negative. Tayari itakuwa imemaliza setter yetu method. Then tutoke sasa nje ya klasi yetu ya account. Hapa moja kwa moja hauna uwezo wa kuaccess hizi variables huku kwa sababu zipo katika private access modifier, lakini kama utahitaji kuzitumia kuziaccess, itakubidi utumie hii method ya setter na getter.
Na hapo ndipo ambapo tunaona sasa encapsulation ikifanya kazi yake. So acha tutengeneze object yetu ya kwanza, account. Tunafahamu jinsi ya kutengeneza object. Account ni sawasawa, tunaandika jina la klasi yetu, tunapitisha humu ndani jina la kwanza ambayo itaenda kuhifadhiwa katika variable ya jina, then tunaweka kiasi ambayo itaenda kuhifadhiwa katika variable ya salio. So kuweza kutengeneza object tumesema tunatumia klasi zetu zikiwa ni kama blueprint kuweza kupata object mbalimbali. So baada ya hapo sasa kinachofuata ni kuweza kuprint kwanza, na kuweza kuprint tutatumia object yetu account1 dot angalia salio. Angalia salio ni hii getter method. Kwa hiyo hapa tumeenda kuiaccess getter method kwa sababu hatuna uwezo wa kuangalia salio kwa kuvuta huku moja kwa moja katika private variable yetu, lazima tupitie katika getter method. So tumeaccess kwa kupitia getter method, na hapa ndipo ambapo tutaona huu ujumbe ukirudi ukionekana salio la account ya John Doe ni 1000. Simple like that. Then baada ya hapo to print sasa, print then weka pesa, tutumie method yetu ya hii setter kuweza kuweka kiwango fulani kiweze kuadiwa katika kile kiasi ambacho kipo kwa sasa. Kwa hapo umeona tumetumia object yetu object 1 ambayo ni ya huyu John Doe ambao alikuwa na salio la 1000, lakini tayari weka pesa method yetu ambayo ni ya setter, tunaenda kuset sasa hii 500 pia iingizwe iadiwe katika 1000 ambayo yupo nayo. Kwa hiyo kiasi hii itapokea hii hapa argument ama hii kiwango cha 500, na itakuja hapa na kuweza kuadiwa katika kile kiwango ambacho upo nacho huyu object 1 account 1 ambaye ni John Doe. Baada ya hapo tunaweza tukaprint tukaona sasa hivi kiwango ambacho tupo nacho. So tutaprint tena print account 1, angalia salio, tutaona sasa hivi salio lilikuwa limebadilika na kuongezeka ile 500 ambayo tumeiadd. So acha tuweze kucompile na kurun program yetu, I mean to run program yetu, sorry. So tayari kama hivi ambavyo unaona, acha niweze kuweka vizuri uone kama hivi ambavyo unaona kile ambacho tumekipata. Output imetoka, salio la account ya John Doe ni 1000, umeweka 500 kwenye account ya John Doe. Tukiangalia tena salio la account ya John Doe ni 1500. Very simple, na hivyo ndio encapsulation inavyoweza kutumika katika object oriented programming kuweza basi kuhakikisha data zinakuwa salama, hazibadilishwi zikiwa nje ya klasi bila ya kuweza kutumia method zile getter na setter. Si unaweza kutumia encapsulation katika kazi zako, katika project zako kubwa kubwa, na ukiwa unatumia Python basi utakuwa unatumia sana hii principle mojawapo ya OOP encapsulation, na ndivyo ambavyo inatumika hata katika language nyingine. Kwa hiyo unapofahamu encapsulation hapa leo, basi tayari hata katika language nyingine ukifika katika kipengele cha object oriented programming ni hivyo hivyo ambavyo inafanya kazi. Sina la ziada leo, wacha niweze kukupa short summary encapsulation. Fahamu kuwa kikubwa ambacho inaenda kufanya ni kuficha data ndani ya class ili isiweze kuharibiwa, iweze kulindwa. Lakini vile vile tumeangalia access modifiers aina tatu, public, protected na private. Tumeona zinakuwa vipi, zinatofautiana vipi, zinaandikwa vipi katika Python, na variable huweza kutumika kudhibiti ufikiaji wa data kwa kupitia access modifier hizi tatu. Ukiweka public, manake moja kwa moja haina haja ya kutumia getter na setter, una uwezo wa kuaccess moja kwa moja hizo variable zako nje ya class. Tumeona hilo. Lakini getter na setter method tumeona getter method husaidia kuweza kusoma data bila kuweza kuziharibu, lakini vile vile getter method huweza kusaidia kuweza kubadilisha data kwa njia salama kabisa. Sina la ziada leo. Una maoni yoyote, kuna sehemu hujanielewa, kuna sehemu ya comment hapo chini, unaweza ukashare na sisi maoni yako ama swali lako lolote lile, tukaweza kusaidiana na kila mmoja wetu aweze kufahamu namna gani ya kutumia language hii ya Python, hususan katika hii object oriented programming, ndipo ambapo kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuelewa, kwa sababu utakuwa ukifanya nazo kazi hizi principle mara kwa mara katika project zako. Tukutane katika video ijayo tutakapokuja kujifunza kuhusiana na static method, class methods katika Python katika upande huu wa object oriented programming. Asante.